Ambao wameingia kwenye mtandao wa Facebook. Tunasema ni Jumapili ya kuhuisha nafsi. Kuhuisha. Sijui naeleweka tukisema kuhuisha. Yaani kuhuisha manake kitu kilicho katika hali ya kufa, katika hali ya kuchoka, katika hali ya kushindikanika. Sasa leo tunahuisha. Yaani tuna renew, tuna recharge. Haleluya. Ni sasa na tochi, ukiwa na tochi. Tochi zile za kuweka betri zile, si ndio? Tuachane tu hata za kuweka betri. Hata tu simu yako, tuchukulie tu hata simu yako. Ukiichaji simu, yani ukitia nguvu, ukianza kuitumia, the way unavyoitumia inaenda baa zinaanza kufanya nini? Zinashuka, si ndio? Kuna kipindi ukijisahau kabisa kitakachotokea nini? Simu itazima usipo recharge. Ndio maana kwenye simu kuna kipindi inakuonesha alama nyekundu namna hii, si ndio? Inakuonesha tena, inakwambia kabisa betri low. Nataka nikwambie hivi, popote pale palipokuwa low, siku ya leo tunapainua, tunaparecharge. Haleluya, haleluya, haleluya. Inaweza kuwa hata kwenye mambo yako ya kiroho, kwenye mambo tu ya kiroho. Unaweza kukuta kwenye uombaji wako, uombaji umepungua. Wewe je, kuona mtu anasema, yani sasa mimi hata kuomba kama nimekuwa mchovu. Alafu ukikumbuka zamani ulikuwa unaomba, kama ukikaa na kuomba unaomba kweli kweli. Kunawezekana hata zamani ulikuwa unaweza kukitamka maneno yalikuwa yanatokea. Lakini siku zinavyoenda, the way unavyoomba unafanya nini, unaona vitu haviendi. Leo ndio siku ya kuuisha. Haleluya. Tunauisha roho yako siku ya leo. Nafsi yako lazima iuishwe namna hii. Haleluya, haleluya, haleluya. Na jinsi ya kuweza kuuisha, kuna vitu fulani unatakiwa uachane navyo. Kuna vitu fulani fulani lazima uachane navyo. Kuuisha roho, kuuisha nafsi, kuna vitu inatakiwa uachane navyo. Sijui naeleweka. Nafsi huwa na mtindo wa kutembea then inachoka. Nafsi inakuwa na nguvu. Kuna kipindi inachoka. Hata kwa mfano hata kanisani kuna mtu mwingine unakuta alikuwa anajitahidi kwenda kanisani, anaenda kanisani, afu mwisho wa siku unakuta anachoka. Anachoka. Afu kimuuliza kwa nini uende kanisani, anasema basi tu. Wewe uje kuona hiyo kitu? Kanisani mtu anasema, vipi mbona leo hujaenda kanisani? Anasema basi tu nimejikuta tusiende. Toa sababu hata mbili, hana sababu. Manake nafsi inaanza kufa namna hii. Leo nakutamkia lazima iuishwe namna hii. Haleluya, haleluya, haleluya. Lazima, yani leo tupo kwenye kurecharge. Tuna recharge. Kunawezekana kuna watu ambao ulikuwa nao walikuwa wanasababisha wanakunyonya. Ni sana kwenye simu zetu hizi. Unakuwa unajiuliza mbona nikiweka chaji inawahi kuisha? Haujai kuona hicho kitu kama hicho kwenye hizi smartphone? Ukiweka chaji unakuta ndani ya siku mbili imeisha. Au ukiweka bando, tuende vizuri kwenye bando. Ukinunua bando la buku au ile bando la wiki, baada ya kukaa wiki haikai wiki, unakuta umetumia siku moja. Lazima ujiulize, kunawezekana kuna kitu, kunawezekana let's say kuna uwezekano data unaziacha on muda wote alafu ufanyie kitu. Alafu unaweza kulalamika kule wapi Voda, mbona mimi bando langu linaisha, nyie wezi nyie. Kumbe Voda sio Au Tigo sio. Ni wewe data umeziacha on. Kunawezekana kuna hivi, haujai kuonaga kuna kipindi unaweza kuwa umebonyeza tu kwenye mtandao, umebonyeza labda kwenye YouTube kule. Umeenda kila video unaiangalia, zinaweza kuwa zote nzuri, eh? Kumbe kuna sehemu unabonyeza. Kuna sehemu unabonyeza. Kumbe bwana umebonyeza sehemu imeandikwa download. Ukifungua data unasema, mbona nani imewahi kuisha? Kumbe kuna sehemu ulibonyeza ili ukifungua tu data ifanye nini? Ni sawa sawa na kwenye ulimwengu wa roho. Kuna vitu vingine natakiwa uvi off, uvizime ili mambo mengine yafanye nini? Yaende. Wangapi wananielewa hapo? Kuna vitu vingine vizime ili vingine fanye nini? Viende. Haleluya. Jinsi ya kufanya upya nafsi yako, kuuisha. Leo tunauisha nafsi. Nafsi. Kwa mfano, hebu tuchukulie tu mfano wa kuweza kuuisha nafsi, msamaha. Msamaha. Usipokuwa na msamaha, nafsi inaendelea kupondeka. Alafu sio rahisi kusamehe. Mtu asikudanganye. Sio rahisi kusamehe. Inagharimu kufanya maamuzi. Kusamehe mama sio rahisi. Mtu asikudanganye. Mtu asije kuambia nimesamehe. Ndio wale wasio wanasema nimekusamehe lakini inagharimu. Kusamehe kuna gharimu. Hivi mama, kwa mfano umeibiwa shilingi kabisa milioni 1 na mtu unamfahamu kabisa. Afu una shida na milioni 1. Afu mtu anakuambia samehe. Eti pili. Inakuwaje? Sio rahisi kusamehe. Mtu asikudanganye. Sio rahisi kusamehe, lakini inagharimu maamuzi. Lazima uchukue maamuzi ili Mungu awekeze kitu kipya ndani yako. Haleluya. Kusamehe sio jambo la kitoto. Ni sawa sawa hata watoto wadogo hao ukiwaambia waende kuoga. Japokuwa kuoga ni afya, lakini mtoto ukimwambia nenda kaoge anakuwa mkali. Sio rahisi. Hata mwenyewe kuoga ni kuzuri, lakini ukiambiwa kuoga unaona sio kila mmoja anapenda kuoga. Hata mimi sometimes huwaga sipendi kuoga. Lakini inanigharimu kwenda kukaa kwenye shawa ile, maji yanaanza kurukia kwenye mwili afu na baridi. Inakugharimu. Inagharimu. Ni sana mama unavyoenda kule Chunya. Sisi tunapenda kwenda Chunya. Ni maamuzi, inakugharimu. Haleluya. Mama, unavyopika kule maandazi, unapenda. Inagharimu. Eti mama, kule kwenye biashara yako unapenda ile kuamka asubuhi umebeba tenga. Eti Betha, vile kuna nini? Kupika chapati vile. Ule moshi wa nini? Wa mafuta. Sio tunapenda, kuna gharama. Haleluya. Leo tunauisha sasa. Tuwe na nguvu sasa. Haleluya. Tuwe na nini? Na nguvu. Afu na msamaha ni wa muhimu. Ili kuweza kuuisha nafsi yako, msamaha una nguvu. Ijapokuwa kusamehe ni kazi. Mama, kusamehe sio jambo la kitoto. Eti mama, kusamehe hivi ni jambo ni gumu. Ni gumu.
Ili uweze kuifanya upya nafsi, inatakiwa ugharimu, ikugharimu kusamehe, ufanye maamuzi ya kusamehe. Ufanye maamuzi ya nini? Ya kusamehe. Najua kuna mambo mengi tu uishasema sitasamehe. Uongo pili. Hebu kumbuka lile zali lililotokea lile. Afu eti mtu anakuambia samehe. Ni ngumu. Eti hebu piga hesabu mapito yale. Afu mtu anasema nisamehe. Afu kiangalia kama visameheleki vile. Sio rahisi kusamehe. Sio rahisi. Mwambie jirani yako sio rahisi kusamehe. Lakini inagharimu kusamehe. Fanya maamuzi. Mwambie mwenzako fanya maamuzi. Samehe utaona itakusaidia. Samehe utaona itakusaidia. Kuna sehemu itakusaidia. Kuna sehemu utasaidika. Kuhuisha nafsi. Tunauisha nini? Kunawezekana nafsi yako kuna jambo Mungu anataka kuliwekeza kwako, lakini tayari umeshikilia mtu ndani ya moyo. Moyo. Kwenye moyo kunawezekana kuna matakataka kibao. Kwenye moyo kunawezekana kuna vitu kibao. Cheki. Yaani hapa nipo na watu wamekaa hivi. Hivi mchungaji, pito unalielewa wewe pito? Ndio na Yesu kwenye zile sala anasema utusamee makosa kama nasi tunavyo, usitutie katika binadamu ambaye hakutana changamoto. Hakuna. Tusidanganyane. Tusidanganyane. Kuna watu wengine wanatuuzi, wasamee. Kuna watu wanakela. Kuna wengine hadi watoto kwenye nyumba tu, kwenye nyumba kuna watoto wanasumbua, wanakela. Mpaka unasema ningejua ningezaa jiwe. Ningejua kuliko nikuzaa wewe. Si ushaionaga hiyo mama? Si unasikiaga? Yaani toto linasumbua mpaka unajikuta matusi, maneno unayoongea mazito kwake. Ndio unakuta watoto wanashindwa kufanikiwa kwa sababu ya maneno tunayozungumza. Ni lazima sisi tufanye maamuzi ya kusamehe. Wangapi wapo tayari kusamehe siku ya leo? Umeona mkono wengine mzito. Tusamehe kweli kweli, japokuwa inauma. Mama, japokuwa inafanya nini? Wanaotaka kusamehe onyesha mikono juu. Nimegundua huo mkono feki, original umeweka hivi chini. Mama, unaweza kuwa umetoa mkono wa mwili lakini wa roho shindwa. Hivi mchungaji, unajua hivi unafahamu wewe mchungaji? Hivi mchungaji unachukulia kawaida tatizo mchungaji unachukulia kawaida wewe mchungaji. Aja hivi mchungaji amekukuta. Inagharimu mama kusamehe. Hata kuoga mama inagharimu. Kwa mfano nyie kule kwenu kule baridi jinsi ilivyo vile. Mtoto wa daa akija kule kwenu ataoga kwa wiki mbili mara moja. Anapiga passport size. Yaani anaangalia sehemu ya tena anatafuta kile kama kinini. Kama kitambaa chenye manyoya manyoya.
Atajifuta kidogo na usoni, lakini mgongoni. Subutu. Inagharimu hata kuoga. Kufanya maamuzi inagharimu. Ili uweze kuuisha nafsi, lazima uwe na msamaha usiokoma. Msamaha usiokoma. Haleluya. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Na siku zote mawazo huzaa tabia. Ukiwa na mawazo, mimi najua tu jinsi ya kuichakaza nafsi. Unaweza kuwa unawaza tu, mimi najua sipendwi. Sawa? Mimi sipendwi. Mimi sipendwi. Unaona? Si unaona hajanisalimia? Anipendi. Mawazo huzaa tabia. Na ile tabia huzaa utumwa. Utakuwa unatembea kabisa unasema, mimi unajua mimi sipendwi. Kila unayoona naye unaona kabisa haupendwi. Leo lazima tuuishe nafsi yako. Isiwaze mabaya, iwaze yaliyo mema. Haleluya. Wangapi wanafahamu dustbin? Ile dustbin ya kwenye kompyuta unaifahamu? Tuache nayo ile itatusumbua. Ile itatusumbua. Uongo nani Joyce? Dustbin ya kwenye kompyuta unaijua? Tuachane nayo. Alafu tuseme dustbin, unafahamu lile la kuwekea takataka? Kama kuna kuta labda kindoo au kisalfeti, wengine wanakuwa na kisalfeti, si ndio? Mwingine anaweza kuwa anakuwa na kile kindoo au kijaba. Mimi nalijaba kwangu la kuwekea takataka. Sasa siku baada ya siku ukiwa unaweka takataka, sawa, ni sawa na moyo, sawa. Unapoweka takataka kwenye dustbin, unaweka takataka, unaweka tena na tena na tena, dustbin itafanya nini? Na ikishajaa unafanyaje? Inatakiwa ufanyeje? Unaenda kutupa. Unaenda kutupa na nani? Na dustbin. Unaweza kuwa na ile ndoo ya takataka. Unasema kwa kuwa takataka zimejaa na gari limepita lile la takataka, bebeni pamoja na hilo lindoo. Na ndio watu wengi wamefanya hivyo. Yaani wametupa takataka pamoja na kibebea takataka. Kinachotokea nini? Takataka zikishaanza kuja nyingine zinaanza kusambaa. Mara sebleni, mara jikoni, hazieleweki. Sasa ndio unakuta sasa ndio wakati unakuja wa kuwa na stress. Hauna cha kuwekea takataka. Uchafu unapokuja, maneno yanapokuja ndani yako, sawa? Vurugu zinapokuja ndani yako, lazima uwe na kiwekeo ili uweze kumwaga zile takataka ili uwe mpya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatuna dustbin, tunatupa pamoja na nini? Leo ndio siku ya wewe kuuisha nafsi yako. Kunawezekana nafsi yako ina takataka nyingi. Haleluya, haleluya, haleluya. Lazima tubadilike. Lazima tuwe smart. Na vile vile natakiwa ushinde ubaya kwa wema. Ili uweze nafsi yako ili iweze kukaa vizuri, lazima ushinde ubaya kwa nini? Mtu anakuletea ubaya, mshinde tu kwa wema. Wema. Japokuwa inagharimu. Inagharimu.
Yaani mtu amekufanyia baya afu unamwambia hamna tatizo,